Unaangalia Juu Media.
Bwana Dauda Kambare Hamadi mjumbe, Bi Halima Hatoro Hamadi mjumbe. Hao watakuwemo wa maeneo. Kamati hii vile vile ina mwenyekiti na katibu. Bwana Kasim Bakari Ali mjumbe, Bwana Sharif Ramadhani Juma mjumbe, Bwana Hamis Kombo Hamisi mjumbe, Bwana Hemedi Ismaili Ishaka mjumbe, Bwana Hamadi Kombo Hamadi mjumbe, Bwana Osman Hassan Hija mjumbe, Bwana Hassan Hasnu Ali mjumbe, Bwana Ali Bakari Mwinyi mjumbe, Bijirani Ali Bakari mjumbe, tulimtaja kule kama mshika fedha, lakini kwenye kamati hii ni mjumbe. Bwana Suleiman Halidi Bakari mjumbe, Bwana Salim Seif Salim mjumbe, Bwana Suleiman Muhammad Maka mjumbe, Bwana Hamadi Othman Ali mjumbe. Kamati nyingine ni kamati ya doria, ina watu 10. Pia ina mwenyekiti na katibu. Bwana Suleiman Hamadi Maka yeye ni mwenyekiti, Bwana Hemedi Ismail Sihaka yeye ni katibu, Bi Basra Saidi Sihaka mjumbe.
Zaidi kuhusu suala la migogoro ambayo inatokea katika jamii zetu. Nilishangaa kwamba wananchi wote wa Shumba ukihesabu nyumba zote basi wamepatana, alikuwa wa shangazi, wa mjomba, wa bibi, wa nani. Lakini katika masuala mengi sana yanatokea migogoro ndani ya familia. Yaani familia moja inatokea migogoro. Kwa mfano, leo kuna mtu yuko pale kituoni amewekwa ndani kwa sababu ya kutaka kumpiga panga ndugu yake. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo, tena ni tatizo kubwa. Lakini tuchukulie pia haya mambo ya msitu yamechukua hatua ni muda mrefu sana. Tokea nilipokuja mimi unazungumzwa msitu wa Shumba mjini, lakini hatua haipatikani. Kaanza sheha, kaja mkuu wa wilaya, akaja makamu wa rais, lakini bado watu wanaweka vikwazo, wanafanya migogoro. Migogoro haisaidii. Kwa nini haisaidii? Naanza na ile historia iliyotolewa kidogo tu hapo. Mwenyekiti, naomba uniruhusu niseme mawili kwenye ile hotuba. Katika siku za mwanzo zilipatikana milioni nyingi sana. Wakati huo watu wa Shumba mjini walikuwa wanahitaji msitu wao na wote walikuwa pamoja, lakini kila miaka ikienda mbele ilikuwa inapungua, imepungua mpaka ikaja milioni 4 na mpaka imekuja mwaka huu kuna milioni 1. Hii ni kutokana na migogoro. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba migogoro haisaidii katika suala zima la maendeleo la nchi hii, haisaidii katika suala zima la migogoro ya mji wetu huu, haisaidii migogoro katika nyumba zetu. Hebu tujifunze.
Kina baba mpo? Asanteni. Dakika ni chache, ila kulikuwa kuna kingi cha kuongea. Wazee wangu, mama zangu, vijana wenzangu, jamani, tunahitaji ushirikiano wenu katika kudumisha hifadhi ya msitu. Na maana sana kuzungumza hivi, hususan jicho langu nimelenga kwa wanawake. Wanawake ndio waathirika wa mambo mengi. Nyinyi ndio mnaozaa na mnaobebea majukumu ya watoto. Msitu tukiuharibu, tuhakikisha kwamba kizazi unachokizaa leo kitakuja kupata tabu kwa hiyo miti. Lakini tutakapohifadhi msitu kina mama, basi na kina baba tutakuwa ni waeledi sana, kwa sababu mama anapotoa elimu kwa baba, baba anakuwa mwelewa.
Ndugu zangu, nafikiri mengi yameshazungumzwa, mengi yameshasemwa, lakini naomba nisisitize mambo machache. Jambo la kwanza, lengo namba moja au lengo kuu la msitu wetu au la kamati hii ni uhifadhi.
Si ufanyaji wa biashara ya miti. Kwanza tujue ni uhifadhi, isipokuwa huwezi kwamba una rasilimali yako halafu una tatizo usitumie. Tumeruhusu kufanya hivyo ikitokea kwa bwana Shumba mjini ambaye ana tatizo, tuseme tuna mzee wetu nyumba imepata tatizo, aidha imeisha paa au imepata ajali, imeungua, mwananchi mwenzetu na hana uwezo wa kujisaidia kwa haraka, hapo tunaruhusu kama idara, na ni taratibu ni zile zile kama zilizokuwepo mwanzo, kwamba mtaandika au mtapeleka maombi yenu kwa kamati na kamati itaandika barua kupitia kwa DC, halafu DC atatoa maelekezo kwetu, na sisi tutakuja tutafanya ukaguzi. Nyumba ambayo tutaiona haistahili tutaikataa, kwa sababu haiwezekani kuna mtu kajenga nyumba zaidi ya milioni 50, sawa eh? Halafu miti ataka miti yetu ili ya
17 hadi 2023 kwa kazi yote hiyo tuliyoifanya. Pamoja na hiyo, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na sisi tulianza uongozi huu mwaka 2017 hadi mwaka huu. Kwa hivyo tunaridhia kabisa sisi kuwakabidhi wenzetu ambao mwapenda maendeleo ya Shumba mjini kuweza kuongoza umma huu na kuweza kusimamia msitu huu kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyowajalia. Pia hata hivyo, na sisi bado tukiiomba idara ya misitu, tukiiomba mkuu wa wilaya na idara ya misitu kuwapa mashirikiano kama walivyotupa sisi, ili kazi hii iweze kufanyikia, kwa sababu msitu ni hazina kwetu na unasaidia mambo mengi. Hata hivyo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na changamoto zilizoelezwa, naomba mtupe ushirikiano wa dhati, kwa sababu hali yetu mnaijua, ili tuweze kufanikisha shughuli hii. Kwa maana hiyo, tuahidi kuwapa mashirikiano wale wote waliochaguliwa.
Wa hapa kwa ajili ya kula kiapo kwa nafasi.
Wilaya ya Micheweni Pemba. Kiapo cha ukatibu. Mimi Bakari Masudi Bakari, mwenye nafasi ya ukatibu wa kamati ya uhifadhi Shumba mjini, naapa kwamba nitatekeleza na kusimamia majukumu yote yanayohusiana na hifadhi ya misitu ya kijamii ya shehia ya Shumba mjini bila uharibifu wa aina yoyote. Endapo nitaenda kinyume na kiapo hiki, naomba sheria ya uhifadhi ya rasilimali za misitu namba 10 ya mwaka 1996 ichukue mkondo wake kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwinyi ni nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya hifadhi ya Shumba mjini, na hapa kwamba nitasimamia majukumu yote yanayohusiana na hifadhi ya msitu wa jamii ya shehia Shumba mjini bila uharibifu wa aina yoyote, na endapo nitakwenda kinyume na kiapo hiki, naomba sheria ya uhifadhi wa rasilimali za msitu namba 10 ya 1996 ichukue mkondo wake kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Jirani Alhamadi, mwenye nafasi ya mshika fedha wa kamati ya hifadhi ya Shumba mjini, naapa kwamba nitazitumikia na nitazitunza na nitazitumikia fedha zitakazoingizwa ndani ya mfuko wa akaunti ya kamati ya hifadhi bila ya ubadhirifu wowote, na endapo nitakwenda kinyume na kiapo hiki, naomba sheria ya hifadhi ya rasilimali ya misitu namba 10 ya mwaka 1966 ichukue mkondo wake kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu na nisaidie.
Ndugu zangu wa Shumba mjini, umekuja kwa lengo la kuhakikisha kwa mashirikiano basi kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya, kamati ya ulinzi ya usalama shehia, mimi na wewe, yule na yule. Niombe hivyo basi, niombe wanashumba mjini, nimesimama kijana wenu, naomba mashirikiano ya kutosha ili tufikie lengo letu tunalolikusudia. Kwa hiyo machache.
Kwa upekee kabisa napenda tuwashukuru sana viongozi wetu na tuzidi kuwaombea dua ile mipango waliojipangia katika kipindi cha awamu yao yaweze kukamilika.
Kwa upekee kabisa napenda niwashukuru sana wananchi wa Shumba mjini kwa mashirikiano yenu mnaendelea kutupa sisi kama wilaya. Wana wilaya ya Micheweni tuna kauli mbiu yetu inayosema wilaya ya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Hebu tuendeni pamoja. Wilaya ya Micheweni, na nimesema sasa kwa sababu safari ya kamati mpya imeanza kuanzia leo, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati, ni marufuku mtu yoyote kuingia msituni na kwenda kuharibu msitu, na ukikamatwa, sheria zipo na tutakusimamia angalau uonje jela miezi 3 angalau. Sasa niwaombe tuendelee kuheshimu, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kuiheshimu kamati mpya ambayo mumeichagua wenyewe. Chengine nimalizie, niwaombe tuendeleeni kushirikiana kwa moyo mmoja, na kila baada ya miezi 3 tutakutana kwa ajili ya kamati kuweza kutoa ripoti, lakini na taarifa, na watatueleza namna gani wanavyoendelea kuhifadhi, changamoto gani, na pia changamoto zile tuweze kuzifanyia kazi kwa pamoja. Kwa hayo machache niseme kikao chetu hichi tumekihairisha.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.